Nasi sasa na wiki nzima kuna namna ya kusimama mbele ya Mungu. Ndivyo tunavyosikia katika masomo ya leo. Kama unasimama ukijidai kwamba unastahili mbele ya Mungu kupata neema, kuokolewa, hutapata. Kama unasimama kwa unyenyekevu, utapata neema. Basi tusimame kwa moyo mnyofu, tukijua sisi ni wakosefu. Hatuwezi kumuonga Mungu kufunika madhambi yetu. Funika kombe mwanaharamu apite, hakuna hiyo. Tunasimama mbele ya Mungu kama tulivyo, ili tukubaliwe kama tulivyo, tuinuliwe na Mungu pale tulipo dhaifu, tulipoanguka. Katika nia za misa kuna nia ya kwanza, Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa yote aliyomtendea na kumsaidia binti yake kupata chuo. Nia ya pili, Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa uponyaji aliyomjalia, anamuomba Mungu azidi kuimarisha afya yake. Nia ya tatu, familia mzee Julius Mwila inamshukuru kwa kufanikisha harusi ya kijana wao James Chengelela, wanaomba Mungu aendelee kudumisha ndoa yao. Nasi tukisimama mbele ya Mungu tunasimama kama yule mtoza ushuru aliyesema, nihurumie e Mungu, mimi mwenye dhambi. Hivyo tujute dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi sana, kwani nimekosa mimi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utuongezee imani, matumaini na mapendo. Utuwezeshe kuyapenda unayoamuru, ili tustahili kupokea unayoahidi. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Kwa kuwa Bwana ndiye mhukumu, wala hakijali cheo cha mtu. Hata mkubali yeyote juu ya maskini, naye ataisikiliza sala yake aliyedhulumiwa. Hata yadharau kamwe malalamiko ya yatima wala ya mjane amwelezapo habari zake. Malalamiko yake aliyeonewa yatapata kukubaliwa, na dua yake itafika ima mbinguni. Sala yake mnyenyekevu hupenya mawinguni, wala haitatulia hata itakapowasili, wala haitaondoka hata aliye juu atakapoiangalia. Akaamua kwa adili, akatekeleza hukumu. Wala Bwana hatalegea, wala hatakuwa mvumilivu kwa wanadamu. Neno la Bwana.
Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Mabaya, ili aliondoe kumbukumbu lao duniani.
Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa.
Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa. Wote wamkimbilio.
Somo katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo. Lakini Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote. Nami nikaokolewa katika kinywa cha simba. Bwana akaniokoa, Bwana akaniokoa na kila baya, na kila neno baya, na kunihifadhi hata nifikie ufalme wake wa mbinguni. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Neno la Bwana.
Luka sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Taitikia la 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 la. Mnaikumbuka? Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Neno la Bwana. Wapendwa, watu wawili wanakwenda hekaluni, maana yake ni kama sisi, wanaenda kufanya nini? Kusali, kuabudu, kutoa sadaka, kuonyesha imani yao, kukutana na Mungu, kama sisi tunavyofanya kanisani. Anatufundisha nini Yesu hapa? Farisayo ni mtu ambaye anajitahidi sana kuwa Myahudi mwema, mfuata sheria, anayetimiza majukumu yake ya dini. Ni mtu mwema, tunaweza kusema hivyo. Anajitahidi kadiri awezavyo kufuata maamrisho ya Mungu kadiri ya Torati ilivyosema. Na mtoza ushuru ni mtu ambaye hakuwa na sifa nzuri katika jamii. Uwezekano mkubwa ni mtu ambaye amedhulumu watu, amenyanyasa wengi, ametenda dhambi nyingi, na kila mtu anajua, sababu walikuwa ni watu ambao ni maofisa wa serikali. Wote ni Wayahudi, wote wanataka kukubaliwa na Mungu, wote wanataka kusikilizwa na Mungu, wote wanataka kupendwa na Mungu, wote wanataka kubarikiwa na Mungu. Farisayo alikuwa mtu mwema. Shida yake ni nini? Tatizo lake lilikuwa nini? Alikosa nini? Hatuambii alikuwa na dhambi gani yoyote. Hana lawama. Shida yake ni moja, kudhani kwamba wokovu anaupata mtu kwa kustahili. Anadhani kwamba huruma ya Mungu anastahili yeye. Anadhani kwamba kusikilizwa anastahili. Na huyu mwingine Tunaambiwa hata alisimama mbali. Unaona picha hizo mbili. Kwa hiyo maelezo au ujumbe wa Yesu kwetu leo ni huu. Tukisimama mbele ya Mungu hatuna cha kujidai. Hakuna kusema mimi nasali sana kuliko wengine, hakuna. Hakuna kusema nimetoa sadaka kubwa kuliko wengine Jumapili hii, hakuna. Hakuna kujidai kwamba mimi natenda mema, nafuata sheria ya Mungu kuliko wengine, kwa hiyo nastahili, hakuna. Wokovu sio kustahili. Yule mtoza ushuru anatuwakilisha sisi ambao tunatambua kwamba mimi nimeiba, nimelikosea kanisa, nimekuwa mzembe katika jumuiya, katika kazi zangu, watoto wangu, mke wangu, mume wangu, majirani zangu, nimewatumia watu wengi vibaya, nimewasaliti wengi, nimewaonea wengi, nimeacha wengi na machungu, wakubwa kwa wadogo. Anasimama kwa niaba ya watu wale ambao sisi wote tuko sawa. Hakuna asiye na dhambi. Hakuna mtu anasimama mbele ya Mungu aseme mimi Bwana nastahili. Hakuna. Kama ukweli huu hauingii moyoni mwa mtu, tutabaki tunababaika babaika tu. Mara nimetenda mambo ya ajabu ajabu huko, nitaenda kanisani nitatoa sadaka kubwa, wajue wasijue, Mungu ataniangalia. Maana sisi tuna mazoea yetu. Kura tunanunua, uongozi tunanunua, tunahonga, kesi tunahonga, tunadhulumu watu, alafu tunakuja kusali sala ndefu. Unashindwa kutimiza majukumu yako, unakuja kufanya ibada kubwa, unafanya madudu huko, unakuja kutoa sadaka kubwa. Ndivyo tunavyofanya. Na ukiendelea na hiyo huwezi kuokoka, sababu kuokoka sio mastahili. Unakubaliwaje na Mungu? Ni pale ambapo naposimama mbele yake nasema, ya Mungu unihurumie mimi mwenye dhambi. Manake nini? Unasimama kama ulivyo na madudu yangu na makosa yangu na madhambi yangu, hata kama watu hawayaoni, lakini mengi watu wanaona. Hakuna anayeweza kujidai. Ukianza kujidai mbele ya Mungu, ndugu yangu, unakosea. Sala haisikilizwi, ibada yako ni bure, sadaka haipokelewi, hata kama ikubwa namna gani. Maana tunapenda kutoatoa. Sala ya mnyenyekevu hupenya mawingu, tunaambiwa, kama yule mtoza ushuru, na madhambi yake yote alikubaliwa siku ile. Ni wazi ndio ilikuwa mwanzo wa kuanza maisha mapya. Maana Wayahudi walikuwa wanafundishwa kwamba mtoza ushuru mpaka aokoke kazi kwelikweli, mpaka arudishe mali yote na 20% au mara mbili. Ndio maana Zakayo anasema, "Ee Bwana, yeyote niliye mdhulumu tarudisha mara nne, tamlipa mara nne." Alitakiwa alipe mara mbili tu, akasema nitalipa mara nne. Kwa hiyo walikuwa wanasema kwa mtoza ushuru kuokoka hakuna. Lakini huyu mtoza ushuru anasimama mbele ya Mungu akiomba tu huruma ya Mungu, kwa sababu hastahili. Sala zetu ziwe hivyo, ibada zetu ziwe hivyo, sadaka zetu ziwe hivyo, kutoka moyo mnyofu. Huwezi kumuonga Mungu kama tulivyosikia Yoshua bin Sira. Mungu haongwi, wala huwezi kujipendekeza mbele ya Mungu, kwa sababu hakuna mtu ambaye anastahili. Paulo mtume ambaye leo anasema karibu na kufa mimi na nimefanya kazi ya Mungu, alisema pale mwanzoni, mimi sistahili kuitwa hata mtume, na niliudhi kanisa la Mungu, mimi ni mwenye dhambi kabisa.
Na Yesu alikuja kufa ili aniokoe mimi wa kwanza. Paulo huyu ndio akawa chombo bora kwa sababu alijitambua yeye ni nani. Mungu anapenda kutumia watu ambao wanajiona ni dhaifu, wanaomtegemea Mungu, sio watu wanaojidai. Kawaida wanaojidai wanaanza hivi kama nguvu ya soda, puf, ile gesi ikitoka basi soda imeisha nguvu yake. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi wote, mimi, wewe na yeye na sisi wote, hakuna anayestahili kusikilizwa, kupendwa, kuokolewa na Mungu, bali ni huruma yake Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuikiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja, muumba mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Alitwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akakaa mbinguni, akaketi kuume kwa Baba, akikuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki Bwana Mwana aliyenena kwa vinywa vya manabii, na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Piga magoti. Watu wawili walikwenda hekaluni kusali. Mmoja alijivunia matendo yake mema, lakini mwingine hana la kujivunia mastahili, ila aliomba msamaha.
Mungu Baba wa mbinguni, tunawaombea viongozi wetu wa kanisa wakiongozwa na Baba Mtakatifu Francis. Uwape moyo wa hekima na busara ili waweze kuihubiri Injili kote duniani. E Bwana.
Wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, uwajaze nguvu ya Roho Mtakatifu ili waweze kusimamia vyema maslahi ya kila Mtanzania bila kubagua kabila au dini. E Bwana. Baba wa mbinguni, tunakuomba tupatie ufahamu tuweze kutambua kuwa ndiwe mwenye haki. Hivyo yatupasa tujinyenyekeze mbele zako tukijihesabia haki kama yule Mfarisayo aliyejihesabia haki kwa kusema, si kama wengine wanyang'anyi, wadhalimu, wazizi, wala yeye si kama watoza ushuru. E Bwana. Baba Mungu, tunakuomba zibariki kazi za mikono yetu ili tuweze kukamilisha ujenzi wa makazi ya askofu utakayemteua kwa ajili ya jimbo tarajiwa la Mafinga. Pia tuweze kukamilisha ujenzi wa parokia ya Sabasaba na Kinyanambo. E Bwana. Tunawaombea wale wote wenye shida mbalimbali kama wagonjwa, yatima na wazee wasiojiweza. Mungu wetu uweze kuwafariji ili waweze kuishi wakitumainia wewe siku zote za maisha yao. E Bwana. Tunawaombea marehemu wote, uwapokee katika nuru ya uso wako. E Bwana.
E Baba wa huruma, ulituonesha njia ya kurudi kwako tunapojuta makosa yetu. Uyapokee maombi yetu na utuongoze kwa ajili ya Kristo Bwana wetu.
Kufanyika mwili ulimtoa kwetu kama mpatanishi, akatuambia maneno yako na kutuita tumfuate. Yeye ndiye njia inayotuongoza kwako, ndiye kweli inayotuweka huru, ndiye uzima unaotujaza furaha. Kwa njia ya mwanao unawakusanya watu wote wawe familia moja, watu ambao uliwaumba kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ukawakomboa kwa damu ya msalaba wake na kuwatia muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa na hata milele, sisi pamoja na malaika wote tunatangaza utukufu wako tukiimba kwa shangwe na furaha. Ee Mungu kweli mtakatifu na ustahili kutukuzwa, wewe unayewapenda wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha. Na mwanao kweli yu mbarikiwa yeye aliye katikati yetu kila tunapokusanywa na upendo wake, naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hiyo Baba mwingi wa huruma, tunakuomba mtume Roho wako Mtakatifu atakatifuze vipaji hivi vya mkate na divai, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, alitoa mkate, akabariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, alikushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani yetu. Kwa Hiyo ya Baba uliye mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na mkombozi wetu uliyemwongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso na kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia ya hiyo tunakutolea sadaka ya kipasaka ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo wako, tujalie tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya umilele miongoni mwa viungo vya mwanao ambaye tunashiriki mwili na damu yake. E Baba Mwenyezi, kwa kushiriki fumbo hili utupatie uzima kwa njia ya Roho wako, na utujalie tufananishwe na sura ya mwanao, utuimarishe katika kifungo cha ushirika pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Tarcisius na maaskofu wengine wote, mapadre na mashemasi na taifa lako lote. Wafanye waamini wote wa kanisa wawajibike kwa moyo wote katika huduma ya Injili, huku wakizichambua kwa makini ishara za nyakati katika mwanga wa imani. Utuwezeshe kuyajali mahitaji ya watu wote, ili kwa kushiriki pamoja nao katika majonzi na machungu, katika furaha na matumaini, tuwapelekee kwa uaminifu tangazo la wokovu, na tuzidi kutembea pamoja nao katika njia ya ufalme wako. Wakumbuke ndugu zetu waliolala katika amani ya Kristo wako na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. Wapokee wafurahie kwenye nuru ya uso wako, na wajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie na sisi tukiisha kumaliza maisha hapa duniani tuyafikie makao ya milele ambapo tutaishi daima pamoja nawe, na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake wa Bikira, pamoja na mitume na mashahidi na watakatifu wote, tutakusifu na kukutukuza kwa njia ya Yesu Kristo mwanao. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Sasa tupeane amani ya Kristo.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri ya wote wanaoalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Kristo niokoe, damu ya Kristo nichangamshe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanitie nguvu. Ee Yesu mwema, unisikilize, unifiche ndani ya jeraha zako, usikubali nitengane nawe, unikinge na adui mbaya, uniite saa ya kufa kwangu, uniamuru nije kwako, nikusifu pamoja na watakatifu wako milele na milele. Amina.
Tuombe. E Bwana, sakramenti zako zitimize ndani yetu yale zinayoyamaanisha, ili haya tuyatendayo sasa katika mafumbo tuyafahamu katika ukweli wake, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya matangazo, kuna kiongozi mmoja wa UWAKA ametutembelea leo parokia ya Mafinga. Tuombe tumkaribishe, amepewa dakika 2. Karibu.
Baba Padre, viongozi wa Baraza la Walei Kigango na parokia, watawa na waumini wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Asante. Mbele yenu ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanaume Katoliki, UWAKA kwa kifupi. Basi kushirikiana na uongozi wa Baraza la Walei Kigango na parokia, mnamo tarehe 6 mwezi wa 11 2022, chama cha kitume hiki cha UWAKA kitakuwa na uzinduzi rasmi hapa parokiani, misa ya pili. Tutafanya yafuatayo. Jambo la kwanza, wanaume tutakuwa na kwaya, tutaimba kwaya wenyewe siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 11 2022. Kwa hivi nawatangazia rasmi wanaume tujiandae kwa ajili ya siku hiyo maalum sisi wanaume wa Katoliki. Kwa hivi natangaza rasmi, mpaka sasa mazoezi yanaendelea kushirikiana na kwaya shirikisho wa wanaume, tunafanya mazoezi. Nawe mwanaume yeyote unaruhusiwa kuja kufanya mazoezi kwa ajili ya maandalizi maalum kwa ajili ya hiyo siku kubwa ya wanaume wa Katoliki parokia ya Mafinga. Tujiandae wanaume. Lakini pili, tutasimamia taratibu zote za misa na kutakuwa na vipaji maalum kwetu sisi wanaume. Vipaji hivi vitakuwa maalum kabisa kwa wanaume. Na tatu, kutakuwa na harambee ndogo kwa ajili ya kutatua changamoto mojawapo hapa parokiani. Tutakaa na baraza la walei na paroko, tutaangalia ni kitu gani tunaweza tukafanya kwa siku hiyo iwe kumbukumbu kwetu sisi wanaume, kwa sababu ni siku maalum, lazima tufanye kitu ambacho kitakuwa ni ukumbusho siku zote. Sisi wanaume tulifanya hiki UWAKA tulipoanza kufanya kazi kama UWAKA ndani ya kanisa na parokia kwa ujumla. Wahusika ni wanaume wote wa Katoliki kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hivi mwanaume yeyote kuanzia miaka 18 na kuendelea unaitwa mwanauwaka, yaani umoja wa wanaume wa Katoliki. Tafadhali wanaume popote tulipo tupunge mkono. Kama wewe ni mwanaume upunge mkono. Mwanaume wa Katoliki. Kauli mbiu ya kwetu inasema hivi: wanaume wa Katoliki ni nguzo ya kanisa. Nitasema sisi tutaitikia mwishoni. Wanaume wa Katoliki, wanaume. Asanteni. Lakini nisisitize jambo hilo. Kiukweli tutaimba kuanzia sauti ya kwanza mpaka ya nne. Tumejipanga wanaume. Akina mama mtakaa pembeni mkitushangilia tukiimba sauti hizo zilizojipanga vizuri. Kwa hivyo tuwaombe akina mama mtusapoti siku hiyo kwa kutushangilia pia, hasa kwenye vipande vya vipaji pia. Vipaji tubebe hata sisi wanawake tusindikize hii siku, kwa sababu itakuwa ni siku maalum.
Basi nadhani kwa sababu tumeshasema wanaume ni nguzo ya kanisa, kweli tutaonyesha kwamba sisi ni nguzo ya kanisa wanaume. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize matangazo. Leo ni tarehe 23 mwezi wa 10 2022, ni Dominika ya 30 ya mwaka C wa kanisa. Zamu ya kusimamia taratibu zote wakati wa misa, kuandaa maombi na kuyasoma na kuhesabu sadaka Dominika ijayo ni WAWATA chini ya mwenyekiti wao Theodora Kavenuke. Tuombe. Matoleo ya uhitaji wa kanisa bado tunaomba majitoleo ya lenge, mablanketi pamoja na magodoro. Tangazo la pili, matangazo ya ndoa. Wafuatao ni tangazo la tatu na la mwisho. Ndugu Geoffrey Malimwengu na Selina Mkomela wote wa Kinyanambo C Mafinga wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 8 mwezi wa 11 2022 hapa hapa Mafinga. Ndugu Obadia Mfikwa na Upendo Msemwa wote wa Kihesa Iringa wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 29 mwezi wa 10 2022 hapa hapa Mafinga. Ndugu Otto Msigwa wa Mufindi na Eufania Sabas wa Kilimanjaro wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 26 mwezi wa 10 2022 hapa hapa Mafinga. Ndugu Emmanuel Ngumbi na Florian Kiselema wote wa Kinyanambo wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 5 mwezi wa 11 2022 hapa hapa Mafinga. Ndugu Thomas Mvile na Happiness Mhoja wote wa Ihongole Mafinga wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 28 mwezi wa 10 2022 saa 4 kamili asubuhi hapa hapa Mafinga. Ndugu Leonard Luoga wa Ihongole Mafinga 22 saa 5 kamili asubuhi. Ndugu Exaveli Muolage na Argentina Silino wote wa Ulole wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 5 mwezi wa 11 2022 saa 5 kamili asubuhi. Ndugu Benihadi Nziku wa Ihefu na Loisa Chavala wa Makambako wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 5 mwezi wa 11 2022 saa 4 kamili asubuhi hapa hapa Mafinga. Ndugu Nuhu Mng'ong'o wa Matanana na Rahabu Mkela wa Bumilayinga wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 11 mwezi wa 11 2022 saa 4 kamili asubuhi huko Matanana. Ndugu Petro Kikao na Ashera Mwandisa wote wa Ikongosi wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 5 mwezi wa 11 2022 huko Ikongosi. Wafuatao ni tangazo la kwanza. Ndugu James Kalinga wa Ikongosi na Elizabeth Ndunguru wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 19 mwezi wa 11 2022 saa 1 kamili asubuhi huko Ikongosi. Ndugu Deogratius Kisonga wa Ingingula na Veronica Luimbo wa Ifwagi Mafinga wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 12 mwezi wa 11 2022 huko Ngingula Iringa. Ndugu Gaitani Muloha wa Kinyanambo C na Santina Matika wa Segerea Dar es Salaam wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 23 mwezi wa 11 2022 huko Mpwayungu Dodoma. Ndugu Melikizedeki Kipangula wa Ikongosi na Loveness Ngapilimwa wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 18 mwezi wa 11 2022 saa 4 kamili asubuhi. Ndugu Victorious Marandu wa Iringa na Nasi Mayega wanatarajia kufunga ndoa yao tarehe 26 mwezi wa 11 2022 huko Konsolata Mshindo Iringa. Yeyote ajuaye kizuizi chochote cha ndoa hizi atoe taarifa mapema ofisi ya Baba Paroko. Vikao, semina na taarifa mbalimbali. Tatu, usafi wa makaburi. Viongozi wa mitaa yote ya kigango cha Mafinga mnakumbushwa kufanya usafi kwenye makaburi ya ndugu zetu, ambako misa ya kuwaombea itakuwa tarehe 2 mwezi wa 11 2022. 4, bahasha za kapu la mama 2022. Viongozi wa utume wa Radio Maria Mafinga watakuwa wakizigawa na kupokea bahasha za kapu la mama zinazorejeshwa hapo nje mara baada ya misa. Tunaombwa tuwaunge mkono. Tano, sadaka, zaka na matoleo mbalimbali. Sadaka katika misa zote ilikuwa ni shilingi 1,590,400. Maendeleo ya kanisa ilikuwa 370,950. Sadaka ya wiki ilikuwa ni 64,200. Thamani ya matoleo ilikuwa 133,000. Zaka iliyopatikana wiki hii ni shilingi 1,617,200. Mungu awabariki wote waliotoa sadaka, zaka na matoleo mbalimbali. Tuitikie amina. Wasoma masomo Dominika ijayo. Misa ya kwanza, somo la kwanza litasomwa na Elena Mgeni. Somo la pili litasomwa na Mario Kapela. Misa ya pili, somo la kwanza litasomwa na Dominicus Kawago na somo la pili litasomwa na Tobias Msigwa. Misa ya tatu, somo la kwanza litasomwa na Matrida Mkongwa na somo la pili litasomwa na Benito Ngeve. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wanaume wa Katoliki, naona kumekucha, si ndio? Haya, tumshukuru Mungu. Manake ukiona wanaume wanaamka ni kazi ya Mungu, au mnafikiri ni kazi ya shetani? Ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo upepo umebadilika, eh? Tunahitaji sio tu wanawake na wanaume tena imara. Kwa hiyo na mimi nafurahi sana. Mimi ni mwanaume lakini basi ni padri. Naomba nitoe shukurani kwa niaba ya wanaparokia, paroko na wengine kwa ushiriki wetu kwa sala, sadaka, majitoleo ya muda na kazi tulizofanya wakati wa msiba wa mpendo wetu Padri Matthew Pudhumana tuliyemzika juzi Alhamisi kule Moshi. Wana Mafinga mmejitoa sana na ilionyesha jinsi tulivyomthamini huyu baba ambaye alitumikia sana kanisa la jimbo la Iringa. Tuendelee kumwombea na tuendelee kushikamana katika misiba na katika heri pia. Tupokee baraka. Bwana awe nanyi. Mungu mwema mwenye rehema awabariki Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa yetu imekwisha. Sasa tunatumwa kwenda kutangaza Injili ya Bwana.
Sifa na shukrani. Sasa na siku zote. Atukuzwe Bikira Maria mama wa Mungu aliyekingiwa dhambi ya asili. Tumsifu Yesu Kristo.